Mheshimiwa Dr. Selemani Jafo, Waziri Afisi ya Makamu wa Rais, ndugu zangu meza kubwa, waalikwa wote na waandishi wa habari, sasa hivi naomba nitamke rasmi kwamba sasa nazindua mashindano haya ya Ashabul Kahfi kuwa ni mashindano ya mkoa wa Dar es Salaam. Hongereni sana. Nafahamu kwamba mlianza kuandaa mashindano haya kuanzia mwaka 2015 kwa kuhifadhi Qur'ani katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, mkianza na washiriki waliohifadhi juzuu ya kwanza hadi juzuu ya 10, yakiwa ni mashindano ya kwanza, na leo mmefanya mashindano ya 7 ikijumuisha washiriki waliohifadhi juzuu ya kwanza hadi juzuu ya 30. Hatuna budi kuwapongeza, tunawaambia hongereni sana. Wageni waalikwa, mashindano ya Qur'ani mnayoandaa kila mwaka katika mwezi mtukufu wa Ramadhani yamekuwa yakipanda hadhi, na sasa mashindano haya yanaandaliwa na taasisi ya Ashabul Kahfi Islamic Center yamefika kupewa hadhi ya mashindano ya mkoa wa Dar es Salaam. Hii ni hatua kubwa ya maendeleo. Hongereni sana kwa jitihada mlizozichukua kuendeleza kazi hii. Aidha, sisi kwa upande wetu serikali tutaendelea kushirikiana na taasisi za kidini zinazoandaa vijana wetu kuhifadhi Qur'ani, kumjua Mwenyezi Mungu, hali itakayopelekea kuwafanya wewe wacha Mungu, lakini vile vile wawe watu wema, watiifu na waadilifu katika jamii na taifa letu kwa ujumla. Naomba nitoe wito kwa wazazi na walezi kuwalea vijana wetu katika malezi bora, kusimamia na kuwahamasisha kuisoma na kuhifadhi Qur'ani ili wawe watu wema kama sisi, na sisi vile vile wazazi tuweze kupata manufaa na matunda mazuri kutoka kwao na kupata thawabu kwa Mwenyezi Mungu.
Tuna kila sababu ya kusema alhamdulillah. Ndugu zangu, mimi nikiwa kama mlezi nipende kuwashukuru wadau wote kwa ujumla wenu. Kwanza tumshukuru mufti wetu kwa maelekezo yake ameyatoa muda wote, lakini shehe wa mkoa, shehe wa wilaya, kwa itifaki, kwa kweli mmefanya kazi kubwa sana kufanikisha jambo hili. Lakini tuishukuru ofisi ya mufti kule Zanzibar iliyoratibu ujio wa mgeni rasmi. Kwa kweli tupelekee salamu kwa mufti wa Zanzibar kwa sababu yeye ndio alipata salamu hizi kuweza kufikisha kwa makamu wa pili wa rais. Lakini tunashukuru wazazi ambao mmefanya kazi kubwa ya kuwasimamia hawa watoto wanapoenda madrasa, na mwisho wa siku wengine wameweza kuhakikisha kushiriki katika mashindano haya kufika katika ngazi hii ambayo mashindano haya yanakuwa ni mashindano ya kimkoa sasa. Lakini tuwashukuru majaji wetu. Fahamu majaji kazi yao ni nzito. Mimi nikiwa mlezi wa taasisi hii niwashukuru sana majaji wetu na kuwapongeza kwa kazi kubwa mnaoendelea kuifanya siku zote, hamlali. Najua kila siku mnahamisha tu venue katika kipindi cha mwezi wa Ramadhani kuhakikisha mnawapitisha vijana katika maeneo mbalimbali na mwisho wa siku kutoa renki zao za performance katika maeneo ambayo wao waliweza kuyahifadhi kupitia juzu mbalimbali. Na kwa upande wa serikali nichagize kidogo, kwa sababu mimi ni waziri wa nchi, ofisi ya makamu wa rais, muungano na mazingira. Leo hii mnaona faida ya muungano. Jambo hili kubwa, mgeni wetu rasmi ni makamu wa pili wa rais wa Zanzibar. Takbir! Haya yote yanapatikana katika lile jukumu ambalo mimi nimepewa kusimamia kwa upande wa huku, na kakangu Hamza ndio partner wangu kule kwa upande wa Zanzibar. Kwa hiyo tushukuru sana Mwenyezi Mungu kwa muungano wetu, kwa sababu mimi nasimamia jambo hili. Niwaombe wa Tanzania tuendelee kudumisha muungano wetu. Lakini jambo la pili, kwa sababu ninasimamia mazingira, niwaombe sana ndugu zangu, twendeni tukatunze mazingira.
Twendeni tukapande miti, twendeni tukasafishe miji yetu, tuimarishe mazingira yetu kwa lengo kwamba hata ndani ya kitabu cha Mwenyezi Mungu kimesisitiza ajenda ya kutunza mazingira. Lakini kama alivyosema katibu wetu, mwaka huu ni mwaka wa sensa. Tumeelekezwa na viongozi wakuu tukiongozwa na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, alipofanya jambo kubwa la kuzindua siku ile ya sensa tulipokuwa kule Zanzibar, alisema wazi mikutano yote sasa hivi lazima tuzungumze ajenda ya sensa. Niwaombe wa Tanzania wenzangu, siku ya tarehe 23 mwezi wa 8 ama Agosti, tunapaswa kila mmoja ashiriki katika zoezi hili la sensa. Nadhani tutakuwa tumejitendea haki katika taifa letu hili. Ndugu zangu, kama nilivyosema, niwashukuru wote kwa umoja wenu. Leo hii tumewasikia vijana ambao wamedhihirisha vipaji mbalimbali katika maeneo yao. Imani yangu kubwa, Watanzania na wadau mbalimbali wataendelea kushirikiana na taasisi hizi zinazofanya shughuli hizi kwa lengo kubwa ni kwamba kuendelea kutoa elimu kwa vijana, na mwisho wa siku tupate vijana ambao wana imani na hofu ya dini, hofu ya Mungu. Kwa hiyo wataweza kufanya mambo yanayostahili yale yanayopaswa kufanyika katika taifa letu hili ambalo lina amani kubwa sana. Ni taifa tunajivunia kwa amani tuliyokuwa nayo.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Haruna Mustafa Mbese. Kwa nafasi yangu katika taasisi hii ya Ashabul Kahfi ndio mwenyekiti mkuu wa taasisi hii ya Ashabul Kahfi. Mimi ni mwenyekiti na Suleiman Jafo mheshimiwa ni mlezi wa taasisi. Kwa hiyo kwa nafasi yangu kama mwenyekiti wa taasisi napenda kutoa pongezi sana kwa vyombo vya habari, kwa wageni waliofika na kwa mgeni rasmi. Lakini pia nataka kusema nitoe pongezi kwa taasisi yangu mwenyewe kwa sababu imepanda hadhi kwa kiasi kikubwa sana. Leo tumeona uzinduzi mkubwa na kila mmoja ameona. Mashindano yetu yalikuwa yakiwa katika hali ambayo ni ya chini, lakini leo yamezinduliwa na kuwa mashindano ya mkoa wa Dar es Salaam. Hakika ni mafanikio makubwa na ni hatua kubwa ya kimaendeleo katika tasnia ya Qur'ani. Na hii yote ni juhudi ya walimu wangu, viongozi wenzangu na nguvu ya Mheshimiwa Suleiman Jafo, lakini bila kusahau nguvu ya Sheikh wa mkoa Alhadi Musa Salum na ofisi ya Mufti. Wametusababishia haya yote na kuweza kupanda katika ngazi hii.
Sawa, mimi na swali.
Ndio.
Pengine mpaka sasa kuna changamoto yoyote ambayo inakwamisha?
Changamoto hiyo inayotukwamisha ni kama alivyoeleza katika risala, katika swala zima la kiutendaji, hasa katika swala la kuwafundisha watoto kuwatenga katika madarasa, kwa sababu utaratibu wa kiufundishaji watoto katika darasa moja wanatakiwa wawe 40. Mnapokosa vyumba vingi vya madarasa inabidi muwaweke katika chumba kimoja zaidi ya watoto hao 40. Hiyo ni changamoto. Kwa hiyo ni miongoni mwa changamoto zote zinatufesi sisi kama taasisi ya Ashabul Kahfi. Kwa hiyo kikubwa tunaomba kwa mdau yoyote yule atakayeguswa na kuona mashindano haya yamekuwa ni makubwa, lakini taasisi hii inafanya mambo makubwa, aguswe aje atusapoti, aweze kutuongezea madarasa na tufanye makubwa zaidi ya haya.
The Atriums ni hoteli yenye mandhari tulivu na viwango vya hali ya juu, huku huduma bora zikitolewa na wahudumu waliobobea kwenye fani hii, kwa huduma kama vile malazi, chakula, vilevile tuna garden kwa ajili ya maharusi, birthday party, hata mikutano, bila kusahau swimming pool kwa wale wanaopenda kuogelea. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kutupigia simu nambari 0655 026 463 au 0763 812626.
Unaweza pia kutembelea tovuti yetu www.atriumshotel.co.tz.
Tupo Sinza Africa Sana, The Atriums. We are here to serve you.